Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment. Moz Public TV, sisi ni sisi.
Mambo vipi? Natumai kwamba uko bomba kabisa kabisa. Imekuwa ni siku nyingine nzuri sana ambayo naona kama imekuwa ni siku ambayo nimebarikiwa. Niko na Flower, niko na Afande Piano na wote wamekutana. Huyu anafanya dance challenge, amini ni dancer lakini Flower ni mwana gospel. Sasa leo hizi cheche nyaya mbili zimekutana. Sijui kama cheche itakuwa ya kiasi gani, gospel na dance. Ni mtu na nusu. Hii ni Moz Public TV. Subscribe ili usipitwe na taarifa. Mambo vipi?
Kama kawa ndugu yangu.
Bomba eh?
Mungu anatusaidia.
Imekuwaje tena huku na Flower?
Tupo location tuna shoot ngoma yake ya Forever, okay? Oh, of course, yeah. So okay.
Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Yes.
Kwa leo umeamua utupige na kitu kizito kutukutanisha na Afande Piano.
Kwa Afande Piano ndio kitu kizito.
Kitu kizito hichi mzee.
Aya, mtu wa kawaida tu.
Umeona anapokudharau mtoto?
Mtu wa kawaida.
Watoto wameanza dharau.
Hamna.
Sio dharau. Si unajua wasichana lazima aseme hivyo.
Au sio? Yako hapo brand yako, yeye anatumia brand ya kike sasa.
Kuna sababu ya mimi kusema hivyo kwa sababu hata mimi kuna watu wananiona wa ajabu lakini mimi ni wa kawaida. Kwa sababu mimi nimesema hivyo kwa sababu kwa vile ambavyo nishakaa naye nikamwona ni mtu wa kawaida tu.
Unaongelea ukawaida ule wa maisha kwamba vimbi afanye nini?
Yes, ya vimbi.
Okay. Sawa, natamani kujua ni kazi na umefikiria nini kwanza kumvuta huyu kwenye kazi, kwa sababu tunajua ni dansa, lakini dansi ambazo ana dance ni dansi za mara nyingi anakuwa anafanya bongo flavor, afro pop, anafanya nyimbo nyingine nyingine nyingi, lakini leo umeamua kumweka kwenye gospel. Imekuwa vipi?
Yes, mimi nimeamua kumshirikisha kwa sababu huwaga napendezwa na dansa zake. Na sio kwamba eti kwa sababu mtu anacheza huku hawezi akacheza na huku. Ni kazi pia. Mimi huwaga napendelea kazi zake za kudensi.
Sawa, mara ya kwanza kabisa unakutana naye kwenye kudansi ulikutana naye wapi? Yaani mara ya kwanza unamuona, unaona kazi zake ilikuwa wapi? TikTok, Instagram, Facebook, kwa sababu klipu zake zinaenda sana ukijana.
Yes, kazi zake huwaga naziona pande zote. Hata live nazionaga, napita sehemu namuona. Yes.
Sawa bwana. Najua hapa makubaliano sio ya bure bure, hapa kuna kibunda kimemwagika. Kama bei gani hivi imemwagika kumchukua kijana, kwa sababu ni brand by the way. Ni mtu ambaye ana brand. Yeah.
Ana jina, lakini brand inatengenezwa, alijua kuitengeneza. Mimi siwezi nikajua hiyo, hapo ni kazi ya manager.
Okay. Mambo ya manager.
Eh.
Nyimbo inayokuja ni nyimbo gani? Ni faster faster au ni zuko kawaida?
Ipo spidi kidogo. Ingekuwa ni ya taratibu singewaita. Kwa hiyo angekuja kucheza nini?
Jamani.
Bro.
Urota tu anakula zangu ndizi hapa. First time alipoonyesha nia ya kutaka kufanya kazi na wewe, ilikuwa wapi na mliongea nini? Kwa mara ya kwanza ni meneja alikufuata akasema, bwana kuna msanii wangu nataka ukafanye kazi yake. Natamani kujua maongezi yenu yalikuwa vipi na meneja alikufuata mwenyewe au ilikuwaje?
Oh, kwanza tulianza kuchekiana na manager. Manager ndo kanicheki. Kaja director kwamba kuna kazi labda ambayo labda unaweza kuhusika na imani unaweza kukatisha. Kwa hiyo kwa makubaliano tukafanya 1 2 3, akaniachia ngoma tukaanzia tizi. Mpaka leo hii tunachokuja kutana location huku tumeshakubaliana kila kitu tumeshamaliza.
Mtu akikuona kwa mitandaoni tunakuona ni mkubwa sana, by the way ni mkubwa sana, lakini tunakutana na wewe kama alivyosema Flower kawaida, si ndio? Na kwa nini una ile tabia ya kuvimba ile? Kuna mwingine ana tabia ya kuvimba, mi TikTok yangu na followers 400,000 sasa hivi, Insta na followers 60,000, Facebook ndo hivyo tena. Ile tabia ya kuvimba ile we huna?
Hasa ni vimbe kwa nini na tunaishi na binadamu wenzetu afu maisha yenyewe ni ya Mungu haya.
Okay.
Kwa nini tuvimbe?
Maisha yenu mazishi yetu.
Tusije unaona? Sisi tukavimbia kitu ambacho tunajua hichi kina mwisho. Vitu ambavyo labda mtu anaweza kavimbia sana chana unajua hichi mimi sina mwisho, acha nivimbe mpaka nitakapofikia kwa sababu mimi najua sina mwisho. Lakini najua kwamba kuna namna fulani, kuna mazingira fulani unajua kubidi mimi nijaribu kuachia wengine nafasi. Kwa hiyo inatakiwa niishi na kila mtu vizuri.
Okay.
Labda yule mtu ambaye naweza nikakusana naye ndo akaja kuwa mtoto wake ndo akaja kuwa perfect sana kwenye hizi kazi kuliko hata mimi nilivyokuwa. Kwa hiyo kwa namna nyingine tunaweza tukawa tunapushiana, kwa hivyo ndio maana nasema kwamba inatakiwa maisha mtandaoni tuweke mtandaoni kwa sababu ni kuonyesha talent. Yaani kazi zetu zinatutambulisha, sio mpaka tuvimbe.
Yes.
Kuna wengine wanavimba afu kazi zao hazionekani.
Haziwatambulishi.
Kwa hiyo tu tunaishi tu vizuri na watu kwa maana maisha ni ya Mungu.
Sawa, watu wanakutazama sasa hivi, mashabiki zako wanakutazama, mashabiki wa Flower pia wanakuangalia. Natamani tuwaambie kitu kimoja kuhusiana na hii kazi. Umeisikia? Sawa, umeisikia na umeshaielewa inavyokwenda. Natamani uambie watu kitu chochote kuhusiana na hii kazi.
Oh, mimi na imani hii kazi ya sister yangu hapa Flower itakuwa ni kazi kubwa na itakuwa kazi ya kwanza mimi kuhusika kama Afande Piano kutengenezea dance. Na mara nyingi sana wengi wanakuwa waamini kwamba Afande ni ya mapiano tu, kwenye mambo ya gospel hayawezi, mambo ya hivi hayawezi. Kwa hiyo mimi nataka nionyeshe kwamba mimi na dance ngoma yoyote, na dance muziki wote unahusiana na Mungu, sijui nini vyote na dance. Na kwa hii ngoma ndo nitakwenda kuaminisha watu kwamba mimi na dance na nitajaribu kuipush kwa namna yangu mimi ninavyoelewa.
Ndio.
Naomba Mwenyezi Mungu tu anipe nguvu na usalama ili nizidi kujaribu kupush kazi ili watu waelewe kwamba mimi paka kwenye gospel nipo nafanya. Yeah.
Na hii tumeifanya kwa ile Milele Amina ama tumelipana kidogo?
Hii hapa tujalipana, hii ni kama wamenipoza niseme, unajua?
Tokea kibunda. Wamekupoza.
Wamenipoza kwa sababu unasema kumlipa binadamu, binadamu aga riziki. Naweza kusema hapa nimelipwa, nikifika kesho wala kunilipaga. Unaona, ipo hivyo, yani tuseme kwamba tunapozana sio kulipana.
Yeah. Okay. Sawa, Flower, mambo vipi tena?
Poa.
Umemwona Afande Piano lakini?
Nimemuona.
Sogea hapo. Sogea kabisa na sawa sawa naye tuone kama mmelingana urefu.
Wewe ndio unaweza kutuambia kwa sababu wewe ndio unatuangalia.
Naona kama kidogo mmeendana hivi yani ninavyowaona.
Kivipi sasa?
Kwa nini usimchukue Afande Piano ndo akawa anakudansia nyimbo zako milele yote na maisha mengine yakawa yanaendelea kama boyfriend wako?
Hapana.
Haiwezekani.
Hapo kwa kudensi inaweza ikawa kama kwa makubaliano, lakini sijui mimi nipo kazini.
Nahisi upo kazini.
Yupo kazini, naelewa yupo kazini. Sio wote ni watu ambao kila mtu yuko busy na kazi yake. Yes.
Okay. Sawa, kwa ukubwa wa nyimbo yako unadhani itafikia malengo yako ambayo umejiwekea ama hii nayo pia tumwachie Mungu?
Mimi naweza nikadhani kwamba itafikia kumbe lakini tu mimi namwachia Mungu. Mungu ndo atafanya yote.
Okay.
Yeah, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi kabisa.
Well.
Of course, amwachie Mwenyezi Mungu atende ya kwake.
Yaani mtu anaweza akajipanga akasema na boost sana iende ifike mbali, yani hapa sasa tunaenda duniani, lakini kumbe ndo wapi kabisa hakuna kitu.
Yes. Yeah.
Okay. Sawa, tuambie neno la mwisho watu wanaotazama sasa hivi, mashabiki zenu.
Mimi nawaambia tu kwamba nawapenda mashabiki wa Alaska, mashabiki wa mi Flower Amos, nawapenda na wazidi kutufuatilia.
Okay.
Kozi hapa na akaunti zake huko ma TikTok na mimi na za kwangu, wazidi kunifuatilia.
Okay.
Yes.
Kwani kazi mmeipangilia inatoka tarehe ngapi?
Hii kazi kama wiki mbili hapo mbele.
Itakuwa hewani.
Yes.
Afande, tumalizie.
Oh, mimi niwaombe tu kwa wale ambao bado hawajamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, wafuatilia ni Flower kama sijakosea. Nifuatilie huko, mimi ndo nitakuwa first time na mtaji kwenye account yangu, nitafanya naye clip hapa mtaiona. Amani mtakwenda kumtambulisha rasmi kwenye mitandao yangu mimi mwana gospel ambaye anafanya vizuri. Sasa hivi nataka niwe nafanya kitu kwa kusupport kwa sababu mimi sijui atakayenisaidia ni nani kesho.
Well.
Kwa hiyo naomba tuwape macho, tujaribu kuwasikiliza kile walicho nacho na tuwasupport. Tusiwe na tabia za ukalili, yani sio kwamba amekuwa huyu hatuwezi kusupport huyu, hamna. Tuwasupport wote, ni familia yetu na wote wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo tujaribu kuwekeza nguvu tu na imani tutafika tunapoelekea, na tujaribu kukuza vipaji vya ndugu zetu waliopo hapa.
Okay. Bomba sana, nadhani mambo yamekaa unyama, mambo yamekaa poa sana. Lakini mimi nikuombe kusubiri hii kazi kwa sababu unapomwona mtu kama Alaska ama Afande Piano na Flower wamekutana kwenye kazi ya pamoja, Flower akiwa anaimba, Afande Piano akiwa ana dance, basi imagine ni moto wa aina gani, ni vibe la aina gani litatokea hapo baadaye. Kwa kaa chonjo sana kwenye mitandao. Hivi ni inapatikana kwenye mtandao, kwenye YouTube channel gani?
Ya FP Gospel.
FP Gospel.
Yeah.
Poa sana. Kwa hiyo kaa chonjo. FP Gospel muda wowote wanakiwasha, wanachafua hali ya hewa, na mi nadhani kuna wale waimbaji wengine wa gospel siku hiyo ambayo FP Gospel wataachia kazi. Kaeni makini kabisa, msije kuaibika bure. Tayari mmeshaambiwa mapema kwamba kazi inayotokea siku hiyo itakuwa ni kubwa sana. Mimi naitwaga Mtu na Nusu, niko na director Mtu na Nusu kwenye kamera pia. Bye bye. Usiache kusubscribe, kulike, kushare, comment, tutakuwa umetisha ile kinoma noma.
Kama ni mara ya kwanza kutembelea YouTube channel yetu, tafadhali subscribe, like, share na comment.
Moz Public TV, sisi ni sisi.